Na swala za usiku, qiyamul layl. Qiyamul layl inakuza shakhsia ya mtu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala, zile sura za mwanzo za Iqra, Mwenyezi Mungu akawa anamuandaa kwa ajili ya kupokea ujumbe mzito. Ni ujumbe mzito sana wa kubadilisha dunia nzima, ujumbe wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika zama za ujahilia, sio jambo jepesi. Allah alimuandaa. Sura za mwanzo zote wanachuoni wanasema zilikuwa zinamuandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusubiri katika yale yatakayempata. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila, qumil laila illa qalila, simama usiku kuswali isipokuwa kidogo sana, lala kidogo sana. Nisfahu au inqus minhu qalila, nisfu ya usiku au punguza kidogo. Mwisho anamwambia inna sanulqi alaika qawlan thaqila, sisi tutakuletea ujumbe mzito, message nzito ya kuwafikishia wanadamu, nayo ni la ilaha illa Allah. Bila kusimama kuswali usiku na kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu, huwezi kubeba masuala hayo. Maneno haya tunaambiwa sisi wote. Tuna matatizo mengi katika jamii yetu, ya kiuchumi, ya kijamii, matatizo, almuhimu matatizo. Wallahi kama usimami kuswali usiku, mzigo unazidi kuwa mzito. Lakini kama tunajilazimisha usiku kusimama, tukaacha vitanda vyetu, tukamlilia Mwenyezi Mungu kwa lolote lile, wallahi mambo yanakuwa mepesi. Ni shay'un mujarrab, ni kitu ambacho ni mujarrab, yani sio kitu cha kuhadithiwa. Masalafu wanazungumzia fadhila wanazozipata katika swala za usiku, qiyamul layl. Yani vijana kama hawa ambao wanahifadhi Qur'an, bila qiyamul layl, shekhe, hakuna kitu. Hakuna kitu. Lakini mtu anaposimama usiku na akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anampa subra kupita kiasi ili aweze kufikia yale malengo anayokusudia.